Maombi ya kutaka kumwondosha mapepo yakageuka tiketi ya kumtoa roho na kumwondosha duniani. Ni binti ambaye imearifiwa kwamba amepoteza maisha mara baada ya kuchoma moto akiwa kanisani akifanyiwa maombi. Mkasa huu unahusisha eneo la jimbo la kati katika taifa la Zambia, na hii ni kwa mujibu wa televisheni iitwayo Diamond TV katika taifa hilo la Zambia. Imemnukuu kamanda wa polisi katika eneo hilo Donald Mwandila, ambaye amesema kwamba alipelekwa kanisani na baba yake Gift Siainga Mbulo Mihelo katika siku hiyo ya mkasa kwa ajili ya kuondoshwa mapepo. Alipelekwa katika kanisa ambalo limefahamika kwa jina la Evangelist at Zion Church, na baada ya kuwa amefika katika eneo hilo wakati maombi yakiendelea, imeelezwa kuwa kuliagizwa moto ambao alifunikwa nao katika blanketi na kisha kukandamizwa, wakati ambao yeye akiendelea kufurukuta kutaka kuokoa maisha yake. Ndio wakati ambao baba pamoja na watu wengine watano ambao walikuwa wakihusika katika uondoshaji wa mapepo hayo walikuwa wakiamini kuwa mapepo yanaondoka, na kumbe haikuwa hivyo. Ilikuwa ndio muda ambao binti huyo alikuwa anapoteza maisha. Kamanda huyu wa polisi Mwandila amesema kwamba tayari wanawashikilia watu hao watano, akiwemo baba mzazi pamoja na kiongozi wa kanisa hilo, kwa mahojiano zaidi kuhusiana na mkasa huo. Kamanda huyu anasema kwamba kabla ya kupatwa na mauti aliamuriwa akae chini, jambo ambalo alilitii, na kisha baada ya hapo kukakusanywa mawe ambayo yaliwekwa katikati ya miguu yake na kisha ukatafutwa moto ambao uliwekwa na kisha kuanza kwa maombi. Kamanda huyo anasema kwamba wakati maombi yakiendelea, binti huyo alipoteza fahamu na kisha baada ya hapo umauti ukamkuta. Kugundulika kwa mkasa huo kunakuja mara baada ya babu wa binti huyo wa miaka 14 aitwaye Jericho Siabunda, ambaye aliamua kuwafahamisha polisi kuhusiana na tukio hilo ambao walifika na kuwatia nguvuni watu hao. Imeelezwa kwamba mkasa huu umetokea tarehe 15 mwezi wa pili mwaka huu wa 2022 katika kijiji cha Nanjua katika jimbo la Southern Province. Mimi naitwa Harith Jaha.